Tunasema ni asante kwa ndugu, kwa dada wote aliye mahali hapa Bwana, kwani umekuja kukutana na yeye tena siku ya leo na kubadilisha maisha. Asante Baba, kwani umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Keti mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuna masaa machache katika maisha yetu ambayo
Dani, nikichoka utanisaidia.
twaweza kupokea vitu tulivyopoteza kwenye maisha.
Sahii kwanza nataka nipike kidogo. Wewe kwanza nipike kidogo, alafu nikichoka utanisaidia.
Waweza kuwa umepita miaka mingi nenda na kurudi, umeomba, umekesha, umefunga na umejiuliza kwa nini? Why niishi haya maisha? Umekuja kanisani, umejifunza neno, lakini maisha yako ni yale yale, hayabadiliki. Mungu amenipea neema ya kuzungumza na nafsi yako leo, upate siri zilizofunga maisha yako na ukufaulu. Lakini katika masaa mawili au dakika 20 au 30 waweza kupata kifunguo kitakachokufungulia mlango uliofungwa kwenye maisha yako yote. Jiunganishe na huyu Roho ambaye nimekuja naye. Ni Roho wa kweli, ni Roho anayetenda, ni Roho anayesikia, ni Roho anayefufua, anachipua vitu vilivyokufa, kuna uhai. Inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Kichwa cha somo cha kuzungumzia maisha yako ni matokeo ya ufunuo ulio nayo. Maisha unayoyapitia ni matokeo ya ufunuo uliyoyapata, haukuyaelewa. Nitawaeleza siri moja katika maisha. Ukiniona mahali hapa, kuna wale walioniona katika ulimwengu ya kiroho wakiona nikipreach siku ya leo na nimevaa haya mavazi, na wamekuja mahali hapa wameniona na ni hivyo hivyo. Maisha yako hayaanze leo, maisha yako yanaanzia katika ulimwengu ya roho.
Ng'ara kweli kweli.
Watekeleza vilivyotengenezwa kwenye ulimwengu ya roho, wafanya kazi iliyotengenezwa kwenye ulimwengu ya kiroho, waishi na mume aliyotengenezwa kwenye ulimwengu ya kiroho.
Haifai kuonekana hapo.
Nitaeleza kuna ulimwengu ni mmoja, lakini una mafalme mawili.
Haifai kuonekana hapo.
Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Sasa yawezekana uko kwenye ulimwengu wa kiroho wa giza, zile spiriti zitakutengeneza na uishi haya maisha unayoyapitia kulingana na vile walikutengeneza. Uhusiano wako na ulimwengu fulani wa kutengeneza kwa kiwango cha huu ulimwengu. Matunda tutakayoyaona yanategemea ulimwengu ya roho gani inayofanya kazi juu ya maisha. Hatuishi kwa bahati mbaya, tuaishi kwenye mpango na tena katika ufunuo.
Amen.
Kisoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3, hata somo tulizungumza nani jana, inasema tunaamini ya kwamba tuliumbwa kwa neno la Mungu, vitu visivyoonekana ni ndivyo vilivyoumba vinavyoonekana. Inamaanisha kuna ulimwengu usioonekana una uwezo ya kukontrol maisha yako, na ya maisha yako unayopitia yategemea na ulimwengu ya roho sionekana. Bwana asifiwe. Na nimewaeleza jana ya kwamba kila chochote kinachotendeka juu ya dunia hii, nyuma kuna roho. Chaweza kuwa kizuri, chaweza kuwa kibaya, nyuma kuna roho. Hakuna mtu awezi ukaishi nyuma yako kama hakuna roho fulani. Tutagundua roho inayokutawala ni roho ipi kwa matunda. Bwana asifiwe.
Usiposhughulikia matokeo ya ufunuo uliopata, utatatizika kwenye maisha yako. Nina mfano mmoja. Kuna mtu aliota akidungwa mkuki kwenye mbavu. Si ni ndoto, si ni maono. Lakini ilipokuwa asubuhi anajikuta kuna maumivu. Uko kwenye rumu peke yako umelala, lakini unajikuta unadungwa. Si umelala, lakini asubuhi kuna maumivu. Nimeombea mtu mmoja ambaye aliona chura kaja ikamuuma kwenye mkono hapa. Ilipokuwa asubuhi kumefura. Kuna mwingine aliota akikanyanga nyoka ikamluma kwa mguu. Ilipokuwa asubuhi mguu umevimba. Na wauliza, uliona nyoka? Kihalisi uliona nyoka?
No.
Je, uliona chura kihalisi?
Hapana.
Tujifunze mengi. Kuna vitu vingine ambao hatujui, ambao vimetutatiza kwenye maisha yetu. Na tunakaa katika hali ya kulia, tunajiuliza maisha kuna nini kinachonitatiza? Na umepata vitu kwenye maono. Leo nitakufungulia siri ni kuingize kwenye ulimwengu usioonekana, upewe macho ya kuelewa ni nani aliye adui yako kwenye maisha.
Amina.
Kitu cha kwanza Mungu anachofanya juu ya mwanadamu ni kumuingiza kwenye ulimwengu usioonekana. Uko katika ulimwengu unaoonekana na kuna vitu vinatendeka, haujui vyatokea wapi, misukumo inayokuwa nyuma yako haujielewi. Lakini walio katika ulimwengu usioonekana, kwa ni shabaha ya Mungu, anasema aliumba mbingu na nchi kwa neno lake, visivyoonekana vikaumba vinavyoonekana. Inamaanisha ukiingia kwenye ulimwengu usioonekana una uwezo ya kuumba vitu vionekane.
Amina.
Hicho ndicho kitu cha kwanza Mungu anachofanya unapookoka. Soma Waefeso 2 mstari wa 6. Ulipokuwa katika dhambi ulikuwa mufu. Ulipompokea Kristo akasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu ya roho katika Kristo Yesu.
Amen.
Verse inasema akatufufua akatuweka wapi? Mbinguni, the heaven.
Naye tuketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Sasa wanapokuona huko mbinguni, anapozungumza mambo ya mbingu, aongee ya ulimwengu usioonekana. Mwanadamu asiyekuwa na uhusiano na ulimwengu usioonekana, inamaanisha kuna ulimwengu mwingine unaomtawala ambao hajui. Lakini walio ndani ya Kristo wanatembea wakijua tuna uhusiano na ulimwengu usioonekana ambao ni wa Kristo, ambao ni wa ushindi.
Amen.
Hautatembea kikawaida kawaida, watembea na ufunuo. Amen.
Amina.
Kwani tumefufuliwa, tumeingizwa na ndio ulimwengu wa imani.
Amen.
Wanapozungumza imani, usifikirie ni kitu kama hiki. Ni mahesabu ambayo zinajumlishwa, uingie huko uweke, utaleta asa. Ukiingia huko utaweza kufanya mahesabu, moja kuongeza moja ni moja, naweka asa. Wenzako asio kwenye ulimwengu wa roho atafanya moja kuongeza moja ni mbili, hata kuelewa. Leo mchana leo nakupea hesabu zilizo kamili, iliyo siri ya kimbingu ya kukutoa kwenye mambo ya kawaida. Leo hawatakuelewa, tuwaingie mwaka mpya wasikuelewe. Mapagani wanalia, wanajumlisha, mwakutana kwenye meza moja mkijumlisha. Ninahitaji mwaka ujao ukijumlisha, utajumlisha na wao, watakuwa wakikushangaa wakiuliza hesabu zako ziko vipi, unasema Yesu ni Bwana.
Amina.
Hautembei kawaida, watembea kwenye ufunuo wa roho.
Yes.
Mathayo 16:13. Huyu ni Yesu anazungumza juu ya ufunuo. Anahitaji tuzungumzie mambo matatu Ambaye yaweza kutusaidia ili tuelewe zaidi.
Na kisimu chake hicho kizuri.
Mathayo 16 mstari wa 3. Yesu kuuliza wanafunzi wake akawauliza, watu wanaponiona wanasema mimi ni nani? Nisikie vizuri. Katika maisha, ili uweze ukafaulu kwenye maisha yako, uliza walio kando yako wanakujuaje. Katika maisha ya kiroho, uliza walio kando yako wanakujuaje.
Amina.
Acha kujifanya wewe niko hivi. No, yule aliye kando yako anakujua zaidi kwa jinsi ulivyo. Tumefanya mwaka, tumeanza mwezi wa kwanza, tumefika Disemba. Kuna mambo mengi ambayo ulitamania haukuyaona. Lakini ukimuuliza aliye kando yako kwamba kuna nini ambacho kimetokea, maisha yangu hayaende vizuri, akiwa ni rafiki yako kwa kweli, anaweza kuambia 1, 2, 3, na ndio hapo ndio asa. Yeye anajua hesabu zako, anajua wewe ni mkali, wewe hausamehe ABCD. Wakijaribu kukuambia hii tabia, unaruka unainuka, ndugu yangu, hesabu zako zitafeli. Angalia mwaka huu ni kitu gani hakija happen. Umekiombea, lakini hupendi kubadilisha hiyo tabia, kwani wakijaribu kukuzungumzia tutaona. Na wewe uko vipi ndugu yangu? Yesu anawauliza, wanaponiona wanasema mimi ni nani?
Nani? Amina.
Hey.
Nasikia?
Inamaanisha watu wengi hawakutambua kwamba ni mwana wa Mungu. Na kila mtu alikuwa anamjua kivyake. Wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni Yeremia. Na ndio hali yetu leo. Wengi hawajui huyu Yesu. Ni hatari sana kutoidentify yule Yesu kuwa halisi wake. Ni hatari sana kutomwelewa. Twaweza kuwa na huyu ndugu twaenda kanisani, lakini anamjua Yesu kivyake. Huyu anajua kwamba huyu Yesu anaweza akakemea mapepo, tunakemea, lakini kwa muda wa kutafuta pesa anasema Yesu hawezagi. Kwa kukemea mapepo niko sawa, lakini kwa uchumi anasema hapana, hii never. Unamjuaje? Huyu Yesu anayekuletea ni Yesu anayekuwa na uwezo.
Amina.
Biblia inasema Petro akajibu akasema, wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu aliye hai. Inamaanisha kuna miungu mingine isiyokuwa hai na unasema na ni Mungu. Waweza tembea na mtumishi wa Mungu ambaye ana Mungu asiye hai, inawezekana. Anapopreach, unapomchunguza kiundani, yeye mwenyewe hana tumaini kwa huyo Mungu. Utamwona akiongea, lakini na mimi nimefanya miaka 10 kwenye injili, lakini sijawahi ona huyu Mungu. Hana uhakika ya Mungu aliye hai. Nimekuja na Mungu aliye hai mchana wa leo. Huu hai utauona. Hizi dakika chache ambazo zinabaki, jikonekte na huyu Roho aliye na uhai na uzima. Na anafunuliwa kwa mtumishi wa Bwana, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai.
Amina.
Hey. Wengine walijua ni Yesu wa Nazareti, lakini hawakumjua kiundani. Petro akasema wewe ni Kristo. Hajaongea wewe ni Yesu. Unielewe vizuri. Hajaongea wewe ni nani? Ni Yesu. Akasema wewe ni nani? Yesu Kristo ni jina moja, lakini limekawa katika viwango tofauti na maana tofauti. Kuna Yesu na kuna Kristo kwenye utendaji wa kazi zake. Watu wengi wameshikilia Yesu na tumeita Yesu. Hata huko Shida, Yesu njoo niokoe. Unajikuta mtumbwi umezama, wakiita Yesu, Yesu hakuji. Uko mgonjwa umeita Yesu, shida imeingia, njoo unisaidie, uniponye, Yesu hakuji. Mwana wa Mungu aliye hai, nasema Yesu. Lakini Petro akagundua ya kwamba huyo si wa kawaida, kile lazima kitatangulia kwenye jina lake, yeye ni Kristo. Yesu ni Mwokozi. Yesu anafanya kazi wakati Kristo amekaa, na Kristo ni tabia zake. Kristo ni nguvu zitokanazo na madhabahu ya Golgotha, kulingana na damu ilipotiririka ikaleta uzima, ikaleta uhai, ikaleta ufungulivu, na ndiyo Kristo, ndiyo nguvu, ikapeana jina la Yesu kuwa na nguvu katika ulimwengu ya roho. Usipokuwa na Kristo ndani yako, tabia za Mungu, zile nguvu za kuachana na dhambi, Yesu hataonekana.
Amen.
Ili mbingu ishuke kuja kukutetea, wanachunguza kama Kristo yuko. Alafu Yesu anakuja kufanya kazi, anakuja kufanya kazi wakati Kristo ndiye alionekana kwako. Tumetembea sana tukitaja jina la Yesu, wanapochunguza Kristo hayupo. Utafanya mwaka nenda rudi, tutafika hatua tunatabiri juu ya mwaka ujao. Wewe tabiri juu ya maisha yako, Kristo akae, ili Yesu akuje kukuokoa, akutoe kwenye mwaka uliopita wa vifungo, miaka ya dhambi ya uchafu, akuingize kwenye mwaka ambao ni wa ushindi kupitia Kristo aliye Yesu.
Amina.
Sasa nitakuuliza, utachagua yupi? Utachagua yupi? Watembea na Yesu au Kristo? Wanaenda pamoja, lakini katika utendaji Kristo ndiye anafanya kazi na Yesu anakuja kuonekana.
Amina.
Sasa utachagua lipi? Bwana sifiwe.
Amen.
Nakupa pia siri. Ukitembea kwenye sheria za Roho zilizo ndani ya Kristo, Yesu anaonekana. Utamwita saa yoyote anakuja. Hata saa za usiku anafanya nini? Kwani Kristo anakaa. Anasema nitafanya makao yangu ndani mwenu. Mkikaa ndani ya sheria zangu nitajifunua kwenu. Mkikaa ndani ya neno langu nitafanya makao yangu kwenu. Inamaanisha Kristo akikaa kwako, wote wako watatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unaweza kukomanda Roho Mtakatifu, shuka sahihi, tenda kazi, utamwona akifanya kazi. Amekuja fanya kazi wakati aliona Kristo ndiyo yupo. Kuna madhabahu ya Mungu yaliyo ndani mwako yanayoruhusu Yesu kutembea na kufanya kazi. Anaokoa pesa zako zilizochukuliwa, anaokoa nyumba yako, anaokoa mke wako na kazi yako iliyochukuliwa, anaiokoa, kwani Kristo anaonekana kwenye tabia zako.
Amen.
Tumetabiriwa sana, mwaka ujao utapokea magari. Hakuna magari, hakuna nyumba, hakuna mke kama Kristo hajakaa. Na Kristo kupatikana, usifikirie ni kwenda oma hainuliwe. No, ni kufanya agano pamoja na huyu Mungu.
Amina.
Unajua ndani yako ya kwamba sasa hivi najua hata akija naenda, hata kanisa kuja kuchukuliwa, niko mmoja wao. Ndani yako hauhukumiki kwa chochote. Elewa, utaita Yesu atakuja.
Hallelujah.
Amen.
Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, vile umeongea ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, si wewe uliyefunua wala mwili wala damu. Mnielewe vizuri. Inamaanisha mwili waweza kuwa na ufunuo, damu yaweze kafunua, na Roho Mtakatifu aweza kufunua.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Waishi maisha gani yanayofunuliwa na damu au mwili? Aliye na maisha yanayotembea kulingana na damu, ndugu yangu, utatatizika. Na akamzungumzia jambo la pili, akasema vile umegundua ya kwamba mimi ni Kristo. Anasema mimi ni Kristo na wewe ni Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haitaiweza. Kwani amegundua siri ambazo si za kawaida. Aliyegundua Kristo ndani ya maisha yake, aliyegundua Kristo ndani ya huduma, aliyegundua Kristo ndani ya kazi. Elewa, Mungu anakuja kaa milango ya kuzimu, magonjwa ya kuzimu, shida za kuzimu hazina uwezo juu yako.
Amina.
Leo huduma nyingi zimeanza ni kwani zatokana na damu. Leo kazi zingi zinafanya kazi zatokana na damu. Soma kitabu cha Ezekiel 35 verse 6. Mwili na damu vyaweza vikafunua na roho anaweza kufunua. Ezekiel 35 verse 6. Nimekuweka kwenye damu na usipokata hiyo damu, hiyo damu itakufuatia. Inamaanisha damu yaweze kakupeleka ikakufuata ukitembea nyuma ya maelekezo ya damu uliyozaliwa nayo. Waishi maisha inayolingana na damu ya kwenu. Sikutaka kwako na watembea kwenye hiyo kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika familia mweza mkazaliwa baba ni mchonga pembe. Ukijaribu kuingia kwenye hiyo kazi unafaulu, na majukuu wanafaulu kwenye kazi ya kuchonga pembe. Ukijaribu kutoka kwenye hiyo kazi ya kuchonga, unajikuta kuingia kazi nyingine hautafaulu, kwani yanatokana na damu, na hiyo damu inawafata kila mahali ufaulu kwenye hali ya kuchonga. Ni ufunuo unaotokana na damu, alafu mwaishi kulingana na damu. Lakini ufunuo unaotokana na roho, mwaweza kuingia kwenye kazi fulani, nyinyi wote unaingia kwenye yule ambayo anachonga, utajaribu kuchonga na wao, hautafaulu, kwani wewe una ufunuo mwingine wako ni wa roho, hautakuruhusu kwenda huko.
Amina.
Hawa wakijaribu kufaulu kwenye maisha yao, lakini mlango wa kuzimu uko open kwao, anytime wanaweza kuja kuharibia. Angalia maisha yako, waishi msukumo unaotokana na nini? Na damu. Jambo lingine la pili, waweza ishi ukitembea kwenye ufunuo wa mwili. Yesu mwenyewe akamwambia, si damu wala mwili uliokufunulia, lakini Roho wa Mungu ndiye aliyefunua.
Ndio.
Sasa ukitembea na ukiishi maisha kulingana na damu uliyozaliwa nayo, milango ya kuzimu ina haki ya kukupiga, kwani wafanya kazi isiyofunuliwa na Roho Mtakatifu. Waweza kaa katika maisha ya kufunuliwa kwa mwili. Kwa mfano, tuko Mombasa, sina kazi, huna kazi. Kuna mtu anatujia anakuambia mtalipa lini nyumba? Mbona unadaiwa? Lakini Nimepata hapa kibarua, tuenda huko wafanya kazi ambao wewe mwenyewe hautaki, lakini mwili imekusumbua kwani juu ya mahitaji, wafanya kazi ambao wewe mwenyewe haupendi kufanya. Mlango ya kuzimu ina uwezo wa kufanya vitu juu yako, ninaifunga. Kuna marafiki ambao umekutana na wao mahali fulani, anauza kitu fulani, anasema acha na mimi niingie kwenye hii biashara. Hauna ufunuo wote wa roho, waenda kulingana na maisha kwa jinsi yalivyo. Yeye fanya biashara kulingana na hali ya mwili, mwaenda pamoja, mwaweza mkaonekana mnafaulu, lakini nitakueleza mwisho, shetani na mguu wake ndani ya kazi. Ndio utaona watu wengi wanafungua, anafungua duka, anajaribu kuendelea, anapofika hatua fulani anafunga. Lakini yule aliye na ufunuo wa roho aweza kuja kwenye hiyo nafasi. Unamuuzia hivyo vitu, ulikuwa hauna wateja. Aliye na ufunuo wa Roho Mtakatifu anaingia kwenye hiyo duka mahali hakuna wateja. Utaona kesho ukija wateja wakiwa kwenye line, kwani Roho wa Mungu alimfunulia akimwambia nafasi hii inafaa kwa biashara. Yule aliye ndani ana ufunuo wa damu, ana ufunuo wa mwili. Wewe wa roho utafaulu. Kuzimu haina uwezo juu ya biashara.
Amina.
Kwa nini wengi wamefunga duka na kesho duka nyingine imeanza, na unaona watu wanakuja, utasema na dawa. Hey, kuna siri. Mkitembea kwenye ufunuo wa damu, mkifika kwenye hatua, ikiwa familia watu wanakufa wanapokuwa miaka 40. Ukifika miaka 40 unapasi. Miaka 40 unapasi. Kwani damu inawatembeza kwa jinsi inavyotaka. Na walio wa mwili watembea wajaribu kufanya biashara, utakuwa ukisikia story wakasema babu alikuwa na pesa, alikuwa na magari, ni story. Wanaofunulia na Roho wa Bwana kwenye biashara yao wana baraka.
Amen.
Na baraka hizi za njia ya kiroho ni baraka zinatokanazo na Kristo,
Amina.
ambao hizi zikikaa kwako utafanikiwa, na hayo mafanikio yanaleta utajiri, na huu utajiri utaenda kwenye vizazi kwa vizazi. Babu alikuwa na gari, na wale wajukuu lazima watatembea kwenye neema ya baraka za baba, kwani alijiunganisha katika ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Ikiwa leo maisha yetu inatatizika ni kwani angalia, baba atoka wapi? Mama atoka
wapi?
Umezaa mtoto, acha kuja haraka, mimi nahitaji mtoto wangu afanye kitu fulani. Mungu alikufunulia? Ulifunuliwa nini? Kwani baba ni pasta? Baba ni pasta na mtoto wako unasema lazima atakuwa pasta. Unafungulia makanisa. Ikiwa hujapewa ufunuo juu yake, hii kanisa itapigwa vita na mlango wa kuzimu utafunga hiyo kanisa. Mimi nikisimama mahali hapa nasimama na ujasiri. Acha nikueleze kwa kweli. Babu yangu alikuwa mtumishi wa Bwana.
Amen.
Alikuwa mpakaliwa wa Bwana. Katika familia hakuna, wote wako katika hali ya kikawaida. Na mimi nilikuwa katika hali ya kikawaida. Usione niko hapa, kuna mahali nimetoka, nina historia.
Amina.
Lakini kwani ulikuwa ni ufunuo wa Mungu. Huyo babu alinipenda katikati ya watoto wajukuu. Nilikuwa nikimsaidia kila mara. Alikuwa na basikeli. Hiyo basikeli alikuwa naye akifanya kazi ya Mungu. Najua hii basikeli unaona kuna kuwa hii kitu ambayo ina Okay, hiyo chuma alikuwa ametengeneza hapo ka kitu kwa kubeba vitabu vyake hapo.
Chuma.
Sasa mimi nilikuwa nakuja chukua hiyo kinga, hiyo baiskeli, naenda namtolea kuni mahali fulani namletea, naenda nikashote maji namletea, akanipenda. Akasema, kijana, nakupea hiyo baiskeli itakuwa yako. Akanipea Bible yake ya kwanza, Akanipea wimbo na akanipea kinanda hii cha kufanya hivi cha kitambo. Akaniombea na akanipea suti yake kubwa, hii kubwa. Huko kwa kijana kadogo kinakupea kubwa, sema nenda na hiyo. Kumbe alikuwa anaachilia vitu katika ulimwengu huu. Alikuwa na ufunuo kuhusu maisha yangu na akaachilia ufunuo kwangu. Na leo kile nasimama mahali hapa lazima uelewe.
Amen.
Sijajiweka, nafanya kazi kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Acha kupigana na mtu ambaye alifunuliwa na Mungu. Ukipigana na mtu aliyefunuliwa na Mungu hautaweza. Milango ya kuzimu haitaweza, kwani ni vitu vyatokana na Roho Mtakatifu. Tumuone Joseph. Alikuwa na ufunuo unaotokana na Mungu. Alipigwa, alijaribiwa, ndugu zake walijaribu kumuua, na juu yake kulikuwa ufunuo unaotokana na mbingu. Hawakuweza. Kuzimu ilijaribu kuleta kifo, haikuwezekana. Mwanamke alijaribu kutoa pichu ili aweze kumdharaulisha ufunuo aliopewa, haikuwezekana. Ufunuo wa Bwana, shetani anakuwinda, anapigana na wewe sana, lakini hautashindwa, wewe utashinda. Ukiona watu wanaona ufunuo wa Roho, ukianza mpango fulani unajikuta kuna vita. We acha kukata kitumaini, usirudi nyuma, songa mbele, kwani kwako kuna ushindi. Tume give up kila mara. Nimeona vita, nimeona vita. Naachana na hiyo kazi. Wewe hapana, achana na kazi, ni mapepo yameona kwamba utashinda. Ni wewe utabariki watumishi wa Bwana, ni wewe utawanunulia magari, ni wewe utafanya vitu vikubwa vikubwa, watazuia usifaulu. Wewe songa mbele. Hii biashara ikiwa Mungu alikupea akisema utafanya biashara fulani, kwako itawezekana. Wewe utakuwa bilionia.
Amina.
Kuna mtu mmoja ambaye tuliombea akasema, nimepata pesa, nahitaji niende fanya kazi. Sasa nahitaji Mungu mwenyewe anifunulie kazi nitakayofanya. Tupande viwango tafadhali. Mungu yuko hai.
Amen.
Mungu yuko hai.
Hallelujah.
Tukasema tumuombe, tulikuwa na mjakazi wa Mungu, nabii wa Mungu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Biblia. Roho Bwana akashuka ndani ya nabii. Mimi Mungu nimesikia kile unachohitaji, lakini mimi naona wewe ukafanye kazi ya kuuza hizo hema. Tunajua hema. Hiyo ndio kazi nimekupea. Usinunue mzigo mwingine isipokuwa hizo hema. Akasema ndiyo baba. Akachukua pesa, akanunua hema. Unachukua karibu dola 3,000. Itakuwa ngapi ya shilingi ya Kenya? Sijui. Akapakia gari na jaa hema. Watu wanaofanya kazi eneo hiyo wakasema, kichwa chako kinafanya? Mahali tunafanyia kazi kuna jua sana. Hakuna mambo ya mvua. Mvua ikinyesha ni siku mbili, siku tatu kwa miezi miwili. Nani amekuagiza kubeba hema? Akasema mimi nina ufunuo na Mungu. Akasema toka na Mungu wako. Huyo jamaa alikuwa na imani. Akapanda juu ya gari wakaenda kilomita karibu 800. Wanaingia msituni huko, anaweka hema. Watu wanamshangaa sema, ndugu yangu, kichwa chako kifanye huko hakuna mvua. Wiki ya kwanza hakuna mteja. Wiki ya pili hakuna. Hata naye hata wakuuliza. Wanasema hapa kuna duka mpya imefungua, kuangalia ni hema. Aseme wewe kichwa chako kifanye. Wiki ya tatu hakuna. Wiki ya nne, yani mwezi hakuna. Mwezi uliofuata tukianza wiki ya pili, mvua ikaanza nyesha. Mungu akafungua mbingu, kwani alifunua. Mvua ilinyesha. Hiyo area hakuna hema iliyokuweko kwenye duka isipokuwa kwa huyo jamaa peke yake. Kwani habari ilienda kila mahali, anasema huku kuna mtu hana akili, ameleta hema mahali ya kunyeshewe. Jina lake likaitwa mwenye mahema. Sasa kila mtu alikuwa ameshapewa taarifa ya Mbingu, hii neema ninayo. Pokea hiyo neema ya ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Huyo jamaa sasa, watu wanaagiza mahema, yeye mahema sasa tayari anauza na kiagiza, zimekuja. Watu wanasema zingine zikija mahali pengine ni fake. Roho wa Bwana anatembea kufanya fake, zingine zimeingia eneo ya zake ndio original. Zikaja. Kijana alitoka huko akanyenyekea, akasema kumbe kuna Mungu aliye hai. Acha huyu Mungu awe uhai kwako. Uingiapo mwaka mpya, muulize Mungu. Watu wengi wamefeli kwenye ndoa. Nitawaeleza, kuna wakati unajikuta unaona kuna msichana anakuja, unasikia roho inapiga. Mimi nilikuwa hivyo, nikiona demu mzuri, we, roho inapiga. Nauliza aliye kando yangu, na wewe roho yako haipigaga? Sema yangu haipigaga. Sema kama sijakamilisha roho haitatulia. Unaona msichana amepita, unasikia roho yako haiko. Kumbe hiyo roho ya kupiga yatokana na damu ya kwetu. Huyu roho yake haipigi. Kwao hawana zile damu. Acha kuangalia mwenzako alienda jikopa benki, na unasema uenda jikopa. Alifunuliwa nini? Mungu anaweza kujifunulia kwako, nenda ukachukue pesa. Na mwingine anasema we hautakopa. Ni neno la Mungu. Alafu natembea kulingana na wengine vile walifunuliwa, wewe hautafaulu. Mwaka tunaoanza, tembea kwenye ufunuo wa mbingu. Funuliwa maisha yako. Ni muda wa kukesha, ni muda wa kuomba katika Disemba hii. Tembea ukitafuta Baba, nifunulie mwaka ujao. Nifunulie kazi nitakayofanya. Nifunulie mke ambaye nahitaji nioe. Leo shida nyingi ziko kwenye ndoa, kwani ulishtushwa na damu. Alipofika ndani ya nyumba, ulipokula, hiyo kiu ikapotea na mshtuko ukapotea, ukasema tuachane. Wengine ni mwili, kwani wadada siku hizi wameumbika tena zaidi. Akitembea unasema hey, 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 hey. Mwili unakusumbua ni ufunuo unaotokana na mwili, mpaka upeleke mali, unajifanya I love you, unajifanya huyu meno yake haijawahi ona hata mwezi, hachekake kwao, lakini mwili umemsumbua. Kwani ni msukumo, ni ufunuo wa mwili. Anapokula anakuacha, hakuna siku utaona meno yake. Lazima tufunuliwe na mbingu.
Amen.
Ibada nyingi zimekufa, ibada nyingi zimefunga, ni kwani walitembea kwenye msukumo fulani ambao fulani naye amefungua na mimi nitafungua, na fulani amekuwa pasta na mimi nitakuwa pasta. Ndugu yangu, milango ya kuzimu ina uwezo juu ya kanisa lako, lakini kanisa iliyosimama kwenye ufunuo wa Mungu halitawahi funga. Laweza likazorota zorota likionekana kama linafika mwisho, lakini kumbe Mungu anafungua njia nyingine iliweze likainuliwa. Huyu mtumishi wa Mungu Sam yuko pale, si mliongea? Hey, naye amekuwa pastor. Acha nikueleze, nilizaliwa na mtumishi wa Bwana, babu alikuwa mtumishi wa Bwana. Hiyo damu ikanivaa na ndani kuna ufunuo. Nani alijua kama hii kanisa inaweza kufanya mwaka mmoja? Nani? Dada, Mungu akubariki. Ni ufunuo wa Mungu unapenya huko mbele. Waweza kuona unakuwa kama unajaribu jaribu kushindwa, kwani wale waliofunuliwa na Mungu wanapigwa vita. Watu wanaweza wakaondoka wakaenda, wewe unao na ufunuo wa Mungu, ukijua kile Mungu aliyokupea, juu ya kwamba kuna ushindi. Ninaamini huyu Mungu.
Amen.
Achia maisha yako Yesu. Tembea katika Kristo ili Yesu aonekane.
Amina. Hallelujah.
Na Kristo akija, Yesu achelewe kuja kukutendea.
Amen.
Mungu yuko hai, hata leo yuko hai.
Amen.
Mimi sihubiri Mungu, sihubiri Kristo asiye hai.
Mm.
Sihubiri Mungu wa historia. Sihubiri Mungu wa dini. Nahubiri Mungu anayetenda na alama zake zinatendeka.
Amen.
Nitaongea mfano mmoja nikimalizia. Kuna siku msichana mmoja ambaye alienda hapa hospitali hapa Makadara. Amelazwa kitandani, Amelala, yuko drip iko juu yake. Anakuwa kama anaota, anafungua macho, anaona jeneza ikija, kuna watu sita wanabeba jeneza, watu wanavaa black. Jeneza likipita katikati ya zile vitanda, anaona jeneza zinaelekea tu kwa kitanda chake. Inakuja na karibia, sema shindwa kwa jina la Yesu Kristo, inapotea. Anasema naota au ni reality? Anachunguza sasa. Anaona tena jeneza linatokea nje. Tena inakuja the same direction. Likifika hivyo shindwa. Asema hapa. Hapa mtu anaenda. Anasema hapo hapo akaona picha langu. Akamwambia msaada wako ni huyu. Akatoa hiyo drip na akatoka ndani ya room, akaenda hapo nje kuchukua pikipiki, tukutuku ikampeleka mahali inapoishi. Alipoingia kwenye nyumba, pastor yuko, aseme yuko. Pastor, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Naweza nikakaa hapo chini, sema ndio. Mtu ameenda. Najaribu gusa mahali hapa. Najaribu gusa mikono yote. Mtu ameenda, amekufa. Acha nikueleze. Unapofanya kazi na ufunuo wa Mungu, usiogope.
Amen.
Mimi nikajua, nikasema shetani hauna uwezo. Nikakumbuka hiyo sheria inasema milango ya kuzimu haitafanya nini?
Haitafaulu.
Kwani nilifunuliwa Kristo aliye hai. Nikasema shetani hauna uwezo na hauna mamlaka. Acha kujivuna na haujui kama unabeba nini. Jielewe wewe ni nani katika ulimwengu wa kiroho. Nikamwambia dada mmoja, sema shika miguu yake. Nikashika kichwa chake. Niliomba 30 minutes hakuna lolote. Sikukata kitumaini. Nikiamini uwezo ya Mungu. Nikafungua kinywa chake nikapuliza. Ulipoumba ukapulizia ndani ya pua na ndani ya kinywa chake kukawa nafsi hai. Na mimi napuliza hii pumzi ya uhai. Pokea uhai, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Oh.
Dakika moja neno la Mungu akasema, nikasema Yesu ni Bwana.
Amina.
Tena nikionyesha yule dada alikuwa mnono. Mnono kubwa. Nikiangalia mtu kama huyo nasema amefia kwangu. Lakini Mungu akakuja kukamilisha kile alichofunuliwa. Akaona huu mtumishi ana uhai wako. Nenda huko utapokea uhai. Na mimi nimekuja na uhai. Uzima Mungu ana uwezo ya kuachilia kwako katika mwaka huu. Uone mabadiliko. Fufuka toka katika hali ya shida. Fufuka toka katika hali ya kutoleka. Fufuka katika hali ya kutokuwa na kazi. Bwana, achilia hiyo neema. Na achilia zile nguvu. Na achilia upako juu ya watu wako. Kuwe ufufuko, wafufuliwe vilivyo vya kimbinguni. Vya kidunia viachilie. Kuzimu nafunga milango yake katika jina la Yesu.
Kristo. Amina.
Roho wa Bwana anatenda, anazidi kutenda. Nitawaeleza kuna ndoto tofauti ambazo waweza kufunuliwa na ni ndoto mbaya na ni shetani amekufunulia ili usipokee kilicho chako. Fanya uhusiano na Mungu wako. Huyu Mungu atakuletea maono mazuri.
Amen.
Hutaenda kwa kila mwanaume nasema nilifunuliwa, kumbe ni mapepo ya kwenu ambaye anakupeleka kwenye wrong direction. Lakini maamuzi utakayoyafanya mchana wa leo yanakuja kufunulia direction na mlango wako unafunguka siku ya leo. Umetatizika kwenye maisha, kila mwaka unalia, kila mwaka unajaribu, haujawahi faulu. Simama kwa mguu yako leo, tunaungana na mbingu. Ikiwa unahitaji kuokoka, njoo mahali hapa tuombe na wewe. Yaweza kuwa umerudi nyuma kwenye maamuzi uliyofanya na Mungu, kwenye maagano uliyofanya na Mungu. Baba anasema inawezekana.
So don't be afraid.
Roho Mtakatifu tujie sasa, gusa nafsi za watu wako. Kuna wengi katika maono naona wako kwenye shimo kubwa, wengine wanafungwa minyororo, wengine vichwa vyao vinafunikwa ambavyo wasipate ufunuo, wengine macho yao yameziba na yamefungwa. Bwana, naomba neema yako, fungua haya macho, fungua vichwa vyao, hizi kofia za wachawi, Kofia za asili zilizozuia watu wasifaulu. Nasema shetani hamuna uwezo. Hii milango mliyofungua ya kuzimu naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu ulivyofanya kwenye maisha yako. Huu mwaka umetembea vibaya, wewe mwenyewe unahisi ndani yako. Umejaribu kuomba msamaha, unajikuta hii kitu kinakuja, inamaanisha ni madhabahu yaliuliwa. Njoo nikuombee, hii madhabahu iondoke. Umeenda omba, unaomba, unaomba, lakini unasikia hiyo kitu tena kinakuja kila mara. Kila mara. Watafuta kupenya kwenye maombi, unajikuta hiyo kitu kinakuja kinainuka. Inamaanisha haya ni madhabahu yamesimama na yanafunga, usisonge mbele. Njoo mahali hapa tuombe pamoja. Watu wengi wanalia machozi wakisema hiyo jambo nimeshatubu, lakini hili limesimama. Mbona nimejaribu kuomba na kufunga haliondoki? Neema ya Bwana ni siku ya leo, ili upenye kwenye maisha yako ya mwaka ujao katika ufungulivu na uhuru. Shetani na kutangazia hauna uwezo. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, umenena pamoja nami na kuhitaji sasa. Ingia ndani mwangu, unitawale. Nakataa shetani, nakataa kazi zake, nakataa dhambi. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unisamehe kwa dhambi nilizotenda kwa kujua na kutokujua. Damu ya Yesu Kristo inioshe na kunitakasa. Leo nimefunguliwa, mimi si mfungwa tena. Kila laana, kila mikosi, kila madhabahu yaliyojengwa juu yangu yachomeke, yateketee katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kuzimu iliyofunguliwa juu yangu wakanifunga, leo imefungwa kupitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Leta uzima, leta uhai kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila utawala na mamlaka ya giza, shetani nasema ondoka, huyu si wako. Chochote uliyopanga ndani ya maisha yake, hizo kamba uliyofunga, hizo kamba uliyofunga, hii minyororo uliyoinua ndani yake, hii madhabahu uliyojenga, nasema toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, nasema toka, achia, achia, achia hii mizigo, hii mizigo, hii mizigo, hii mizigo, naiangusha leo, naiangusha. Nasema kuzimu leo unaachilia maisha yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia mume wake, chomeka na mteketee. Alo, mwenda haraka, teketee, ondoka, toka haraka, toa mizigo, ondoa mizigo, ondoa mizigo, ondoa mizigo, ondoa mizigo, ondoa mizigo, hii mizigo, hii mizigo, naiangusha, naiangusha, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Kila utawala, hii madhabahu uliyojenga ndani yake, ndani ya tumbo, nasema yachomeke, yachomeke, yateketee, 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 yateketee. Toka haraka, chukua mizigo zako, chukua mizigo zako, chukua mizigo zako, naenda kuzimu. Chukua mizigo zako na uende. Ya asili ya kwao inamtatiza, beba na ondoke. Mkono wako Baba uwe juu yake, mfunike na uwepo wako Bwana, nikitangaza ushindi kwenye mwaka huu. Aingiapo mwaka huu aone baraka zake, alama zako zimshindikize katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Jehova iwe juu ya ndugu. Haya maroho yaliyosimama juu yake kwa kumtatiza, yaliyomfunga kwenye maisha na yateketeza katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kwao iliyosimama, spirit iliyojipiga kifua ikasema nimemshika, Nasema leo naachilia, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, naondoa hii minyororo, natengua vyote waliopanga, hii milango waliofungua ya huzuni, nafunga katika jina la Yesu Kristo. Yote ya magonjwa, yote ya magonjwa, naiangusha, naiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka, ushindi wa juu katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana uliye mbinguni, Mungu uliye hai, na aleta uhai juu ya huyu ndugu. Roho za kumnyima baraka zake, roho za kumtatiza, roho za manung'uniko, kila utawala aliyofunga maisha yake na uteketeza katika jina la Yesu. Naangusha hiyo ngome yote ya kichawi na iteketeza katika jina la Yesu. Hii viatu mliomvika na viondoa, hiyo viatu na mlivika na viondoa. Fungua maisha yake, nafungua miguu yake, achitembee mahali kuna baraka. Mikono hii acha Baba iguse pesa, mikono hii ifunguliwe hizo gates walioweka juu yake na siondoa katika jina la Yesu. Nyota yake ing'ae. Natabiri mwaka ujao, pokea ushindi na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana. Nenda mkae. Mungu atubariki. Mungu awatendee makubwa na tutembee kwenye alama za kimbingu na tutaona, tutagusa katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wale mmesimama mahali hapa, nitaona na nyinyi tuongee moja mbili. Mubarikiwe.
Amina.
Thank you so much, Pastor. So if you have your offering, please, we have our pay bill. It is here on the screen, projected very well. If you have your offering, you can come and drop it here, and God will bless you. So let us welcome our pastor. Okay. Thank you so much for coming. See you. See you on Wednesday. God bless you.